Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Natumai kuwa umekuwa na Jumapili njema. Mimi ni Mashirima Kapombe. Familia moja mjini Kilgoris inataka haki baada ya madai ya afisa wa polisi kumuua jamaa yao usiku wa Krismasi. Marehemu amezikwa huku waombolezaji wakitaka suluhu ya haraka kwa mkasa huo. Taarifa hiyo tutaipata katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza, wakulima wa kahawa kutoka kampuni ya Marumi eneo la Murang'a wanalia ngoe baada ya visa vya wizi wa kahawa yao kuzidi katika eneo hilo. Wakizungumza katika mkutano wa wakulima wote, wengi wamedai kuwa ipo njama kati ya baadhi ya mameneja na wahalifu. Mkutano huo ukiwa umesimamiwa na afisa wa serikali ya kaunti Kinoru Mwegwa ulikumbwa na mtafaruku baina ya wakulima waliowaunga mkono wa meneja wanaodaiwa kuhusika katika sakata hiyo. Inadaiwa kuwa tangu mwaka jana kahawa nyingi imeibwa bila hatua yoyote kuchukuliwa. Wakulima hao walitaka mahakama iwachukulie sheria wote watakaopatikana na hatia.
Management, hapa kumefanyika wizi wa kahawa mara 5. Wakati huo wizi ulikuwa unafanyika, hawa wanakamati bado walikuwa hapa. Kahawa ikaibiwa siku moja mara mbili, ikapatikana gunia 4 imefichwa kwa shamba.
Mzuri ni kuandika askari achunge mpaka kahawa itoke factory. Na sasa wako hapa ndani wakilalisha hii kahawa usiku usiku.
Katibu mkuu wa muungano wa COTU Francis Atwoli amekosoa mikutano ambayo naibu rais William Ruto amekuwa akiongoza nyumbani kwake na katika makao yake ya Nairobi. Ruto amekuwa akiwapokea wanasiasa wa jamii mbalimbali. Atwoli anasema kwamba mbinu hiyo inatishia kuligawa taifa kwa misingi ya kikabila. Atwoli sasa ametoa wito kwa wanasiasa wa eneo la magharibi ya taifa kutomtembelea Ruto nyumbani kwake.
Kwa hivyo hao wanakimbia, wameenda Sugoi, wameenda wapi, wacha waende. Lakini wakati wa mvua yolicheka. Huh? Are dividing us. Ruto is not the president of the Republic of Kenya. My loyalty to Uhuru, to the president, is direct. Your loyalty to your head of state is direct, not through anybody else. Because when Kibaki was going, he left his sword in the hands of Uhuru Kenyatta to protect us. Not somebody called William Ruto. Yes! Yes! Yes!
Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale amesema tume ya uchaguzi na mipaka IEBC haiwezi kubadilishwa wala kuingiliwa na serikali kuu wala bunge, maana inalindwa na katiba. Duale amekosoa msimamo wa wanasiasa wa CORD kwamba tume hiyo inafaa kubanduliwa na kwa kuwa ina mapungufu mengi.
The roadmap of replacing IEBC, recruiting new commissioners, is in Article 88 of the Constitution. So there's nowhere, Raila Odinga and Uhuru Kenyatta and William Ruto and Musalia Mudavadi and will sit together under a tree in the old PPG and agree on the names of the commissioners. Nothing like that. The new constitution has provided a very clear roadmap, a very clear roadmap in how the IEBC will be selected. Because he lost 2013, then he wants to dissolve Isaac Led. For your information, the current commissions was constituted, negotiated, agreed by one Mwai Kibaki and Raila Odinga. So in fact, these are his commissioners. So we are telling him, go to the field, go to Kenyans, ask for votes. If they want to give you votes, they will give it to you.
Kwingineko, mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya amesema kuwa yuko tayari kuelekea mahakamani iwapo masuala ya ugatuzi hayatahamishwa ifikapo Machi tarehe 4 mwaka huu. Akizungumza katika mpaka wa Tigania Mashariki na Buuri, Munya amesema hatafanya mazungumzo na mamlaka ya mpito kwa kuwa muhula wao wa kuhudumu unakwisha mwezi Machi.
Ya kwanza ni kwamba wakati wa mpito, transition period ya katiba inaisha tarehe 4 mwezi wa 3.
Na katiba ya Kenya inasema 60th schedule section 15 inasema lazima functions zote ambazo ni za county ziwe zimekuwa transferred by the last day of the third year of the transition period. Kwa hivyo functions zetu zote, nani apende asipende, katiba ya Kenya inasema lazima ziwe transferred. Kwa hivyo mambo zetu ya barabara lazima tupatiwe by the fourth day of March. Mambo ya yale mengine yamebaki huko, function zote tupatiwe na pesa hiyo function tupatiwe.
Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana ametoa wito kwa sekta ya elimu kuhamasisha masomo ya fasihi kwenye shule za Kenya ili kupalilia utambuzi miongoni mwa kizazi cha sasa. Profesa Kibwana anasema kwamba jamii inayofahamu fasihi hufikiria kwa undani zaidi kuhusu mambo. Akizungumza katika hafla ya kuzindua kitabu kilichoandikwa na waziri mmoja wa serikali yake, Kibwana amesema fasihi vilevile hupalilia maadili mema katika jamii. Kitabu hicho The Ridges Across the River Kaiti kimeandikwa na waziri wa ugatuzi na huduma za umma wa Makueni, Wambua Kawive.
Then you discover that people got the same grades. When you check what they are going to do afterwards, there's a difference. So what makes that difference? Maybe their scores were the same. So I think as we look, as we read these books, and as we see the life in these books, and as we try to mimic the points which are important in those characters, because I believe I can even write a book and there will be characters there who will be better than I can be. But if people mimic some of what is written, like in Kawive's book, it can help them, and particularly young people, because their minds are, it's easy to impress a young mind, and a young mind can draw from literature and so on.
The Ridges Across River Kaiti is a parable of life. It's a parable of the experiences that all of us have. All of us have rivers to cross. All of us have ridges that we live in. All of us have got places where when we cross the river we go.
Zaidi ya watu 10,000 katika shamba la Chepchoina, kaunti ya Trans Nzoia, wameomba serikali iwape makao mapya. Maskwota hao wamedai kuwa serikali za awali zimekuwa zikiwapa ahadi za kuwapa makao, lakini hadi sasa hazijatimizwa. Jeff Kirui anaarifu. Na mtazamaji, taarifa hiyo tutaipata kwenye KTN News katika sehemu ya pili ya Mbiu za KTN, pamoja na ile taarifa yetu kuu kuhusiana na familia moja Kilgoris ambayo inadai haki kwa mauaji ya mwenzao ambao wanadai kuwa ni afisa wa polisi aliyemuua.